Msupa.
Eh, mambo.
Ah, mambo. Uko poa?
Niko poa.
Eh, siku mingi bana, umepotea. Eh, kwani umekuwa mtaa gani jo?
Sijapotea, niko tu. Si niko tu.
Eh, hata nilikuwa nauliza hata utafika lini.
Mbona?
Unajua nilikuwa naishi hivyo tu.
Ai,
Kwanza nimekaa homeless siku mingi sana.
usijali, got you.
Lakini ni heri sasa umekuja, si ndio?
Mm.
Najua leo lazima tufanye maneno, si ndio?
Nimekumiss pia mimi.
Hadi mimi nilikuwa nimekumisi sana.
Sana.
Walai.
Ah,
Unajua nakuanga my favorite. Kwanza mi hata unajua hata naulizanga. Mi sitakangi hata tuachane usikii.
pia mimi siwezi achana kwako.
Wale unakuanga, yaani unakuanga umeweza. Bana, sasa inakuaje? Hebu nichapie.
Wewe niambie.
Mi tu ninakuanga formless hata ni vyenye umekuja. Saa leo niko na form at least.
Si ungeshinda huku kwa nyumba?
Eh, mi naishingi huku tu solo.
Ai, si unaboeka sana. Si mtu hutoka unatembea kidogo.
Sasa nitafanya aje na unajua sitaki kukucheza.
Si unatembea na mabeshte tu.
Yaani sasa unajua hapo pengine unipate huko na mabeshte oh.
Mm.
Uanze kunionyesha ati nimeanza kukucheza.
Hapana, siwezi.
Na mimi sasa mimi sitaki hivyo sasa.
Mm.
Eh, na si siku mingi.
Niko tu poa.
Uko shuku unanicheza huko nje.
Siwezi walai.
Uko sure?
Siwezi.
Acha tu nikuamini basi.
Mm.
Lakini nyinyi mademu nyinyi.
Kwani uniamini?
Ah, nyinyi mademu nyinyi siku hizi.
Mm.
Ai, hii hata siwaaminiki sana.
Ai, wewe wacha.
Eh, mi ni nani huyu sasa?
Sasa kwani tena?
Hebu nisikie ni nani. Oza.
Bwana asifiwe.
Ni aje bana?
Bwana asifiwe.
Aya, amen, amen. Ni aje?
Niko salama.
Ehe,
Mimi naitwa Bwana asifiwe.
ehe, eh,
Mimi ni mtumishi wa Mungu. Roho ndiye amenituma, Roho wa Mungu akaniambia nikuje niwahubirie kidogo na niwapee neno.
eh. Ati utuhubirie.
Amenituma akaniambia kuna mapepo huku.
Ati mapepo
Nilikuwa naomba tu nafasi kidogo tu niingie niwahubirie, sikai sana.
wanao usikae sana.
Siwezi kaa sana.
Uangalilie time juu ukikaa sana mimi nitakutoa.
Sikai sana.
Ah, wewe tuharakishie. Sasa ulikuwa umetokea huku. Kuna zingine umekujia ama ni hapa tu?
Roho wa Mungu amenituma kwa hii nyumba.
Eh,
Akaniambia kuna madhambi mingi, kuna uwepo mingi kwa hapa.
eh, eh. Ai, mapepo gani hapa sasa?
Kuna mapepo, kuna mapepo, kuna mapepo.
Si ai yaku.
Si unaona hata kutoa kofia, unajua mtumishi wa Mungu akinena, mtumishi wa Mungu, si unaona hiyo ni mapepo?
Ah, wewe wacha wewe, hii kofia yangu inakaanga hivyo wewe.
Si unaona hiyo ni mapepo?
Hii yangu itokangi hapa, labda wakati niko kanisa, lakini nikiwa kwangu hii inakaanga hapo.
Si unaona hii ni mapepo sasa? Na ni hii siku hizi vijana wa siku hizi hawataki, wako na kichwa ngumu sana.
Eh,
Roho wa Mungu ameniambia nyinyi mnalala kuota ndoto mbaya, na hiyo ndio inawaharibia maisha yenu.
hebu tuharakishie juu sisi tunaenda sisi.
Wewe ndio hiyo, acha niwaombee, ndio niwaombee.
Tuharakishie sisi juu tunaenda sisi.
Baba, katika jina la Yesu uinuliwe na utukuzwe. Pokea, pokea, ndizo hizo nguvu zinatembea, ndizo hizo, ndizo hizo, ndizo hizo zinatembea, ndizo hizo, ndizo hizo, ndizo hizo. Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tua, tua, piga nduru ukiondoka, piga nduru ukiondoka, piga nduru, piga nduru, piga nduru, piga nduru ukiondoka, piga, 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 piga.
Eh, bana wewe basa ni nini wewe?
Hiyo pepo imetoka.
Eh,
Roho wa Mungu alikuwa ameniambia nikuje niwasaidie, niwatoe hizo mapepo na madhambi mko nazo, na hizo ndoto mbaya, ndoto mbaya mnazoziomba zinaharibu hata maisha yenu.
sasa zimetoka. Eh,
Kwanza Roho wa Mungu alikuwa ameniambia nyinyi mko na nyota yenu iko na biashara kubwa sana, lakini kuna mtu amewashikilia, sijui nani huyo, lakini aliniambia kuna mtu amewashikia hiyo biashara yenu, ndio maana ifanyi kazi, ndio maana ifanyi kazi, ndio maana hata kutupa shule mlitupa.
eh. Aiwe.
Si unaona mlikuwa wasomi, si mlitupa shule?
Ai, hapana. Kwani huyu
Hapana.
Hamkutupa shule, hamkutupa shule.
anaonyeshango aje huyu? Ai.
Hii mkono yenu, hii mikono yenu hii ikiwa mbili hivi, wewe na demu yako, sijui kama ni demu yako ama bibi yako, inauma kila siku, huu inauma kila siku, si ni ukweli?
Eh, eh, huyu ni demu yangu huyu. Ai, aiumangi kwani naumanga. Wewe inaumanga.
Hapana.
Hiyo ni ukweli.
Ai, kwa
Akaniambia tena, Roho wa Mungu akanionyesha, akaniambia tumbo yenu, tumbo inaumia hapa kila siku. Kwanza wewe yako tumbo zenu mkoa wawili, mkoa wawili.
ai tumbo ya nani mimi? Mimi hata nikisikia njaa mimi yangu iumangi. Yako inaumanga.
Uongo.
Ah, kwani unaonyeshango aje?
Roho wa Mungu akaniambia ndio maana nikuje nitoe hizo pepo na hii nyumba niombee. Ndio unaona hata kuna mapepo, si unaona vile hata vile unakaa.
Ati mapepo.
Hii nywele sasa hii ni ya mtu wa kukaa.
Wewe pasta acha.
Mtu anajua Mungu wewe.
Hii ni stingo, unacheki hii? Hii ni stingo.
Sasa unaona uko na unaona sasa uko na mapepo ndio uamini uko na mapepo.
Hauwezi elewa.
Unaona je hiyo ni stingo?
Mapepo gani wewe?
Sitingo ni nini? Sitingo.
Hizi ni stingo hii.
Sitingo ni nini?
Ah, wewe huwezi jua stingo ni nini wewe.
Stingo ni nini?
Ah, sasa huyu ataenda lini huyu?
Angalia vile hata mrembo wako anavaa.
Kwa anafaa avae aje?
Angalia vile anavaa, anavaa avae rinda refu yenye inafika hadi kwa vidole, ikienda chini inaenda ikipiga vumbi.
Sasa kwani utaelewa saa hii ni generation nyingine wewe pasta
Angalia mimi, mfano, angalia pasta vile nimevaa mimi. Tunaona nimevaa vizuri.
wewe.
Hivyo ndivyo mnahitajiwa kuvaa kama mapasta na mkuwe mnaamini mambo ya Mungu, neno la Mungu, kila kitu mnasaidiana, amini, kila kitu naamini. Ukuwe na uaminifu. Ukuwe na uaminifu.
Tunaamini ndio.
Mnaamini nini?
Tunaamini Mungu sisi, lakini sisi hatuna mapepo.
Mnaamini Mungu wapi? Mko na mapepo. Na ndio hiyo nimetoa imebaki.
Hakuna.
Kuna ingine naenda kutoa kwa sasa. Mapepo ni mingi. Angalia hata huyu vile ndio uamini warembo wenu. Ona venye ameanza kuniangalia. Kwa maana ako na pepo, ako na pepo mingi. Angalia, dhambi zako ndizo mingi na hautaona mlango wa Bwana.
Wewe usiambie manzi
Ai.
Njia zenu ndio maana zimefungwa.
yangu hivyo wewe. Wewe utakosana. Wewe.
Ndio maana zimefungwa njia zenu za biashara.
Wewe pasta wewe utakosana wewe.
Ndio maana hamna pesa. Si unaona vile mmeisha? Kwa maana hamna pesa.
Uko na pesa wewe.
Angalia, mimi mtu mkubwa amenona kwa maana tuko na pesa.
Pesa gani hii?
Maana Roho wa Mungu anatutumia kila kitu. Tunakula, tunakunywa na tunashiba, tunalala vizuri. Maana nyinyi unaona mko na mashinda mingi.
Mashindani wewe pasta wewe.
Kwa mapepo zinawafuata kwa maana hamsikii neno la Mungu, hamfuati njia za Mungu.
Hebu sasa toka. Hebu toka sasa, hebu toka.
Ndio maana hamfuati.
Hata masaa imeenda sana, toka.
Si unaona?
Ai.
Maana vijana wa siku hizi hawataki kusikia neno la Mungu, hawataki kusikia mahubiri ya Mungu. Na ndio maana mnapotea njia.
Hebu tuambie mara ya mwisho sasa uende.
Na ndio maana mnapotea njia.
Ai, hata unatuboa wewe.
Unaona sasa hii mdomo yenu ndio inakuwa inawafanya mnakuwa na pepo mingi.
Ai. Huyu rada za huyu.
Katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya.
Wewe enda, haleluya zako hizo, wewe enda.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Wewe tuambie kenye unataka sasa uende.
Sema haleluya, Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Sasa Roho wa Mungu akanituma akaniambia, nyinyi kwenu hata mashinda mko nazo, hata kuvaa, hata ni kusaidiwa nguo mmesaidiwa.
Hizi zangu hizi nilinunua.
Mmesaidiwa. Hii ni sponsor.
Oh, wewe wali unakuwa pasta wapi wewe?
Hizi hata hizi zenye mnavaa ni kusaidiwa, mmesaidiwa. So amekuja nikuje niwakomboe vijana wake kwa hii nyumba, kwa maana nimesikia kuna upepo iko kwa hii nyumba.
Huyu anafaa, huyu anashukisha, si ndio? Au ni pasta wapi?
Bwana asifiwe.
Hebu kwanza toka.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Asifiwe aje, asifiwe aje wewe.
Bwana asifiwe.
Si uende ukamsifie na huko kanisani.
Hata hii kofia siwapei tena kwa maana hii ndio inabeba. Hii ndio imebeba roho. Si unaona nimewaambia kwa maana nilikuwa imebeba mapepo.
Mapepo gani wewe?
Saa hii naenda nichome, iko na mapepo mingi.
Hebu leta kofia yangu wewe na uende.
Hii naenda nichome, hii naenda nichome katika jina la Yesu.
Hebu leta kofia yangu na uende wewe.
Roho, wacha kupigana na Bwana na Roho wa Mungu. Wewe roho unaniangalia wewe.
Hebu toka hapa uende wewe. Leta kofia yangu.
Roho wa Mungu ananiongelesha wewe, wewe ni kichwa ngumu.
Hebu tuambie kenye unataka. Hebu cheza. Unajua nilikuwa nimekwambia usikae kae. Sasa saa hii
Madhambi ambazo uko nazo enda utubu. Na ndio maana nimekuja kuombea leo. Nimekuja kuwakomboa.
Madhambi gani sasa umeniombea?
Nimekuja kuwakomboa. Unaona mrembo wewe hataki kusikiza neno la Mungu. Bwana asifiwe mrembo.
Sasa unaona umembo.
Bwana asifiwe mrembo. Mrembo Bwana asifiwe. Asifiwe.
Unaboesha aje sasa mrembo wangu wewe? Ukiniita hapa pasta.
Keti, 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 keti.
Wewe pasta wewe toka.
Namaliza, namaliza. Niko karibu kumaliza. Niko karibu kumaliza.
Uliniambia dakika 2 saa hii sasa hata ni dakika kaa ngapi zimeisha.
Niko karibu kumaliza. Haya, Biblia inasema mgeni akikuja kwako apikiwe hata kachai ama chakula, kwa maana hujui kama amekuja na njaa.
Malizia uende. Kumbe ni njaa ilikuwa imeleta huyu. Hebu toka uende.
So mgeni akikuja haujui kama ni Yesu, maybe mimi ndio nimetumwa kama Yesu, nimekuja kuwachukua, kuwakomboa, na hamjui, hamjampikia hata kitu.
Ati upikiwe. Ati Yesu.
Ako njaa, hata kama tunapiga kelele hapa na pale.
Sasa unataka kupikiwa. Ona huyu jamaa.
Hakuna hata kachai, hakuna kasandaka. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe ni shauri zako hizo mimi.
Bwana asifiwe.
Mimi sisikiangi hizo. Hebu maliza uende wewe. Mimi hata sidhani kama wewe ni pasta wa ukweli.
Sasa ile neno naweza waachia hapa. Hizi mavazi mnavaa siku hizi, Mungu amekataa, hata Biblia yenyewe imekataa. Na hiyo Roho wa Mungu ameniambia nikuje niwakataze hii nyumba, nitoe pepo yote, mbaki salama na mkuwe na uwepo wa Mungu.
Mavazi gani wewe?
Hii mavazi mnavaa, angalia eh?
Saa hii watu wanachapa ruku wewe pasta. Wewe unaweza wewe unavaa tu.
Umeona? Sasa luku ni nini?
Wewe
Luku ni nini? Na ndio maana amuendelei vizuri, kwa maana nyinyi mnaona mmechukua uvazi wa ule wa kule kwa wazungu.
huyu sasa anasema aje, huyu si anafaa aende huyu.
Wazungu ndio wamepoteza njia zenu,
Mimi niende, niache
Eh? Ah, usiende, usiende.
wamepoteza nyota yenu, ndio maana hamna nyota mzuri. Unaona, angalia hiyo macho ambayo iko na mapepo, angalia vile ambayo inaniangalia katika jina la Yesu, hiyo nimeikataa, nimeikataa kwa jina la Yesu Kristo, nimeikataa hiyo, iende mbele na ipigwe mawe na ikimbie iende huko kwa wazungu, isituletee sisi wa Kenya.
Ah, wewe usiambie mrembo wangu hivyo wewe. Oe, heri hata uniambie, heri hata uniambie. Mm. Usiende, unajua hakuna time na shida.
Sisi ni watu wazuri, sisi ni watu wa kusaidiana, sisi ni watu wa kwenda juu mbinguni, sisi ni watu wa kila kitu
Sasa huyu anasema aje tu. Wewe basi umaliza uende. Ni hivyo imetosha basi.
katika jina la Yesu.
Eh, imetosha. Ndio hiyo sasa, enda.
Kabla sijaenda niseme neno moja
Eh, enda. Eh, no, sema basi uende.
niseme neno moja. Biblia inasema
Inasema wapi kitabu gani wewe mzee?
Biblia inasema watu ambao wanabishana na pasta ama mtumishi wa Mungu hawataona uwepo wa Mungu.
Ona huyu sasa. Wewe pasta, hebu maliza uende.
Wanapiga kelele
Ndio ujue sasa tutakosana.
nasikia, lakini sijamaliza bado, sijamaliza
Unajua uko kwa nani? Malizia uende sasa. Ah. Sasa una umeboesha demu yangu hapa.
sijamaliza. Kama kuna mambo ambao mlikuwa mfanye na huyu msichana huyu mrembo huyu kidosho huyu, leo nimeshika mateka nimeshika katika jina la Yesu Kristo. Hakuna ambayo itapatikana kwa hii nyumba tena. Hiyo maana ndio maana vijana, na ndio maana nimekuja ule wakati Mungu alikuwa amenituma, kwa maana nilikuwa najua kuna vitu ambazo zinaendelea
Kuendelea wapi?
kuna vitu ambazo zilikuwa ziendelea hapa katika jina la Yesu.
Wewe toka sasa eh.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe,
Ah, Bwana asifiwe ni. Toka basi. Ni umemaliza.
Bwana asifiwe. Bado sijamaliza, nipe dakika moja tu peke yake nimalize.
Habari. Dakika sasa huyu.
Tuombe, tuombe, tuombe.
Ati tuombe nini tena si ulituombea? Omba basi uende.
Hizi vitu nimesikia ameanza kuingia kwa uchawi. Kila mmoja huku wameanza kuingia kwa mauchawi, wameanza kuingia kwa Illuminati, wameanza kuingia kwa majini. Na ndio maana unaona utajiri si utajiri wa Mungu. Utajiri ambao iko huku ni utajiri ya uchawi, uchawi, majini, Illuminati.
Wewe kwanza unakaa mchawi wewe. Wewe kwanza unakaa mchawi wewe.
Katika jina la Yesu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe,
Ah, hakuna kitu anasifiwa.
Bwana asifiwe.
Wewe kwanza unakaa uko kwa Illuminati wewe.
Hii kofia nimesema, hii ndio imebeba mapepo yote, ikuwe ni uchawi, ikuwe ni Illuminati. Naenda kuichoma, na ndio maana muendelee kwa maisha yenu vizuri.
Unajua unanipotezea muda.
Hii ndio inakatisha maisha yenu isiendelee vizuri Ndio maana inapotea
Unajua unanipotezea muda wewe. Hebu malizi, umemaliza.
katika jina. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Aenda. Enda basi.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, ni hivyo basi. Aenda basi.
Nimefika mwisho wa neno la Bwana, na mkiachwa mtimize maneno ambayo tumeanza kupelekana.
Na ujue wewe tutakosana. Enda sasa huyo dakika zote hizo umetumia hapa kuna ujue nikichukua fagio wewe nitakupiga nayo wewe.
Neno la Mungu ambayo katika jina la Yesu. Wewe keti tuombe, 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 tuombe.
Ah, wewe pastor wewe hizi ni gani wewe?
Wewe ni mshirika, wewe ni wa kanisa gani?
Mimi nataka Pentecost mimi.
Pentekosto.
Eh.
Sasa Pentekosto ndio inawafunza kwamba mkuwe mnafukuza mapasta wakikuja kuleta neno la Bwana.
Ah, ni umeniweka wewe.
Roho wa Mungu akinituma mimi nikuje kuwakomboa, wewe ufukuze pasta, ufukuze mtumishi wa Mungu.
Angalia time wewe, unajua naenda.
Kwa nini? Ni pasta gani huyo anawafunza neno kama hilo?
Ah, wewe unaniweka wewe. Sasa ona hadi umeboesha demu yangu hapa eh.
Ni kina nani? Wewe ni kanisa gani hiyo inafukuza pasta? Hivyo ndivyo amekuwa akiwafunza tangu kuzaliwa mpaka ufike hii miaka unayo saa hii, wewe kijana mdogo
Ah, wewe unaniboa wewe. Hebu hata enda. Hebu enda sasa.
Wewe kijana, nataka kukuombea.
Umemaliza.
Tuombe na tuamini. Haya. Na fumbeni macho na tuombe. Nataka kwenda, nimemaliza na uwepo wa Bwana umeonekana hapa.
Na si ulituombea kwa unatuombea mara ngapi?
Uwepo wa Bwana tunamaliza. Unajua tukihubiri kidogo, tukimaliza lazima tuombe nguvu za Mungu zishuke.
Eh, eh.
Roho wa Bwana ashuke, Roho wa Mungu ashuke, atende mema.
Atende mazuri.
Hey.
Atende mema, atende mazuri kwa hii maisha yenu, kwa maisha ya hao ploti, wao watu wako hii ploti, pia na nyinyi mkibaki pia mtembeze neno la Bwana kwa huko wengine, msafirishe.
Eh.
Bwana asifiwe.
Asifiwe kitu gani? Umemaliza sasa uende.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Ah, we malizia basi uende. Haleluya, haleluya basi. Umemaliza.
Haya, tufumbe macho na tuombe na tuamini. Tufumbe macho,
Hebu tufunge macho tu aende tu.
tufumbe macho. Mrembo fumba macho, usiniangalie nikiomba, kwa maana mkiniangalia maombi itafika kwa Mungu. Nataka kila mtu afumbe macho. Baba, katika jina la Yesu uinuliwe na utukuzwe. Wewe ni wa uwezo, nguvu zako ni za ajabu, nguvu zako ni za ajabu, uwepo wako ni wa ajabu. Katika jina la Yesu Kristo, roho wa Mungu, roho wa uchawi, roho wa Illuminati, roho wa uchawi, nimekataa katika jina la Yesu, nimeshika mateka kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika hii nyumba ikuwe na uwepo wa Mungu, hii nyumba ikuwe na mazuri, hii nyumba ije utajiri, hii nyumba ikuwe na mabiashara mingi, hii nyumba nguvu za Mungu zitembee katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini.
Amen. Si umemaliza sasa.
Toeni sadaka. Unajua mtumishi wa Mungu hawezi fanya kazi bure.
Hadi sadaka.
Si unajua siku hizi ni mtindo ni ule wa nipe nikupe. So nimefanya kazi pia mi mnipee kachai kidogo.
Kumbe ulikuwanga mboka.
Toa sadaka ama fungu la kumi.
Kumbe ulikuwanga kazi.
Toa sadaka ama fungu la kumi.
Alikuwanga kazi hiyo, si ndio?
Acha nimpe hii aende basi juu sasa.
Yeah.
Unampea aje hiyo pesa yote?
Acha aende.
Tutakula nini sasa hapa?
Wewe ndio nangoja sadaka yako, mrembo wako amenipea sadaka. Nipe nikakunywe chai.
Ah, mimi sina kitu mimi
Inatosha.
Tuko na njaa sana
wewe. Hiyo inakutosha, enda.
ukiona hiyo nguvu yote nimetumia, nimehisi njaa.
Kumbe
Lazima sasa sadaka mnitolee at least niende nipate kachai.
hiyo ndo unakulianga, si ndio?
We nipe sadaka ama fungu la kumi, toa kitu kidogo.
Na nikikupea utoke hapa uende.
Mi siwezi toka bila sadaka. Harakisha harakisha, maana nisiwaweke sana, maana najua kuna maneno inaenda kuendelea.
Sawa basi. Shika uende. Enda.
Najua kuna maneno inaenda kuendelea.
Na ujue sasa kama unataka tukosane, eh? Ni ukaekae huku tena.
Naona maneno, lakini ile nguvu za Mungu nimeacha hapa zitafanya kazi. Hakuna maneno ambayo itafanyika, hakuna ndoto zitafanyika.
Nakwambia utoke usikii. Wewe hebu toka uende sasa.
Hii kofia naenda kuchoma,
Hebu acha kofia yangu hapo.
hiyo naenda kuchoma,
Ujue wewe tutakosana wewe.
kwa maana ni mapepo imewajaa kwa hii nyumba.
Tutakosana wewe. Unaenda wapi na kofia yangu wewe? Eh? Najua aje wewe si mchawi. Hebu nipe.
Unaanza kubishana na pasta, mtumishi wa Mungu, roho wa Mungu.
Hebu nipe. Hebu achilia wewe. Na utoke. Nakwambia utoke usikii sasa. Toka wewe. Kuja hapa kusema ati pasta kitu gani wewe. Sasa huyo hata amenishukishia sana. Hata venye nilikuanga nikubambe hata sijui hata hizi ni gani sasa hawa mapasta. Kumbe wanakuanga tu mboka huku.